Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, awalan usikum wa iyaya bitaqwa Allah wattabi'u sunnata rasulillah. Wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa bin sawia na tarehe 30 ya mwezi wa 7 ambapo ya kuswali katika Masjidi Mtoro kama unavyoiona leo, na nilipopita hapa nikapata fikra, lakini fikra ambayo nimeipata ndugu yangu Muislamu, nitakujulisha fikra hii baada ya muda mchache kabisa biidhnillahi alkarim. Mmoja mwenye hikma anasema, idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Mtu akiwa ana fikra anapata ibra, mazingatio katika mambo yake. Hii ardhi ukiitizama kwa ule mtizamo wa mazoea huwezi ukapata fikra, lakini ukiitizama kwa fikra ukajiuliza, man rafa hadha samaa bighairi amadin tarawnaha, alionyanyua mbingu bila ya nguzo haionekani ni nani? Bila shaka unakwenda sehemu nyingine. Unajua ni fikra gani nimeipata? Yalla taala umai inshallah saufa urik baada hini. Shukran. Alhamdulillah, kama nilivyokusha kusema tuko mitaa ya Kariakoo, Masjidi Mtoro, tumepata salatu dhuhuri hapa. Mwenyezi Mungu aubariki msikiti na wajenzi wa msikiti huu, Mwenyezi Mungu awajengee nyumba kesho peponi insha Allah. Lakini nimekuja na yangu, lakini nina fikra na wala sijaja kwa sababu ya Masjidi Mtoro. Yapi nilokuwa nayo, naomba unifuate insha Allah, nikuelekeze nini ambacho niko nacho. Shukran wa jazakallah khair. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, yassiru wala tuassiru, bashiru wala tunaffiru, mambo yafanyeni yawe mepesi. Wa khairul umur bi akhwatimiha au awsatuha, mambo yawe kati na kati na mambo yanazingatiwa mwisho wake. Fanyeni mambo yawe sahali, yawe soft, yasiwe hard, yasiwe magumu, yasiwe difficult. Lakini pia wavuteni watu, msiwafukuze watu. Sasa kupitia jambo hili katika masala yetu haya ya adwiya, dawa zetu za kisuna ambazo watu wanazitafuta, maktaba yetu au ofisi yetu ipo kule Buguruni ukija katika nchi ya Tanzania, lakini imeonekana Waislamu wengi senta yao wanaotoka nje ni Mtoro. Mtu akifika Masjidi Mtoro anaona kwamba na baadhi ya online za nyuma huko zilikuwa zina jina la msikiti Masjidi Mtoro, basi mwingine akajua basi na ofisi za Shekhe Othman ziko Mtoro. La hasha wakal, sivyo hivyo. Ofisi yetu iko Buguruni kwa sababu ya wasaa, kwa sababu mjini huku zahmati, kuna zihamu, kuna foleni, kuna jam, kuna shida ya parking. Kwa hiyo tukawa nje ya mji kidogo, lakini kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, yule mtu ambaye anatoka nje ukimpa safari tena ni shida, pengine anahitaji chupa moja chupa mbili ya dawa fulani ameiona ya Sheikh. Sasa huja Mtoro, liko wapi duka la Sheikh? Mtoro hakukuwa na duka la Sheikh, lakini alhamdulillah. Sasa ukiwa unahitaji dawa hivi sasa, kuna frame ya ndugu yetu msikiti wa Mtoro ni huu. Frame ya ndugu yetu uliza Saimu Gwao, ni mtu maarufu, ni mtu ambaye anahusika sana na upigaji picha wa mawaidha ya Kiislamu, na anauza na CD zake na tasbihati hapa misbaha na vitabu vya dini na kanzu kama mnavyoona frame yake. Sasa sehemu hii Saimu ni mimi, mimi ni Saimu Gwao. Kwa hiyo ukifika hapa Mtoro uliza kwa Saimu Gwao, na ukifika kwa Saimu Gwao uliza nahitaji dawa yoyote ulioiona katika online ya Shekhe Othman Michael na katika online zingine. Na ukifika hapa huna kumuuliza, piga namba zile zile ambazo zinapita katika luninga yako, katika simu yako. Kwa namba hizo zitakuelekeza mpaka kwa Saimu Gwao. Na hapo ndugu yangu nitakuwa nimekusogezea, maanake haiwezekani mtu shida yake ni dawa tu, katoka Kongo, katoka ataka dawa tu, naye aje mpaka ofisini kwa Sheikh Othmani, afunge safari, apange foleni. Tutakuwa ile hadithi hatujaifanyia kazi, yasiru wala tuasiru, mambo yafanyeni mepesi, msiyafanye mazito. Hii ni sehemu ya takrima.
Wajazakumullahu khairan, shukran, shukran, shukran.
Hapo hapo
Dawa zetu ndo hii, dhaifu aljinsia wa baba, ugumba, gari kuzima njiani, dhaifu aljinsia, maradhi ya vidonda ya tumbo kwa wote pia vile vile, amradhu mughnia na zingine nyingi atakupatia Sheikh Saimu, pamoja na zingine unazoziona, kuna idhama, arthritis, mifupa na kuelekea na zingine. Asanteni sana, karibuni sana.